Uwanjani. Baba Ayubu simama wewe uje hapa uwanjani. Wenyeji wetu wa CCM nawe twakutaka uwanjani. Waliosema haya leo mbona leo yamekuwa, eti muje hapa we. Sema waje hapa we.
Pia natoa shukrani zangu kwa wakulima wa Cheju B Scheme kwa uvumilivu wao. Baada ya kushuhudia mipango mingine ikikabidhiwa, mlibaki kuwa wavumilivu. Uvumilivu wa wakulima haulinganishwi, hamkubali. Mheshimiwa, kama unavyojua, mpango wa Cheju B umefanywa maboresho makubwa, ikiwa ni pamoja na kuongezwa kwa visima 8 na kufikisha jumla ya visima 18. Kuweka uzio wa usalama, utandazaji wa mifereji na ujenzi wa ofisi nzuri ya skimu. Mashallah, hata mimi nataka kuingia ndani. Ingawa kuna maelezo zaidi ya kutoa, wakulima watajifunza kuhusu hayo wakati wa mafunzo yao. Mabibi na mabwana, mpango wa Cheju B una urefu wa hekta 260 na kunufaisha zaidi ya wakulima 2,000. Hii itaboresha kwa kiasi kikubwa uchumi wa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo furaha kukabidhi rasmi mpango wa Cheju B kwa wizara. Tumeheshimu ahadi yetu na tumeendelea kujitolea kutimiza wajibu wetu katika kipindi cha miezi 12 cha kulipiza korosho. Asante sana. Alhamdulillah, Mapinduzi!
Hii na natoa salamu zangu kwa niaba ya KRC. Kwa kipekee napenda kutoa shukrani kwako mgeni rasmi na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwa kusaidia kukamilisha mradi huu. Na shukrani za pekee ziende kwa watendaji wa wizara pamoja na wakulima kwa mashirikiano mazuri waliotuonesha kuanzia mwanzo hadi kukamilika. Kwa sasa Zanzibar ina takriban hekta 1,300 za kilimo cha kisasa cha umwagiliaji, na wakulima wanaliweza kulima na kuvuna mazao ya chakula na biashara kwa mwaka mzima bila kuhofia ukame wa maji. Ardhi hii tajiri ina uwezo wa kuzalisha mpunga hadi tani 4.5 kwa hekta, ambayo ni mara mbili ya kilimo cha juu. Na serikali ya Korea imeanzisha mradi mpya wa msaada ili kuongeza tija ya uzalishaji wa mpunga na kuhamasisha mbinu za kisasa za kilimo pamoja na zana bora.